Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Ruhekila Theonest, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni H12 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009, mtumishi wa umma mwanamke anapojifungua mtoto hupewa likizo ya uzazi ya muda wa siku 84 mara moja kila baada ya miaka 3. Hata hivyo, kwa mujibu wa kanuni H12 kifungu kidogo cha tatu ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009, mtumishi husika anapojifungua watoto zaidi ya mmoja hupewa siku 14 zaidi ya likizo ya uzazi na hivyo kuweza kuwa na siku 98. Kanuni tajwa haikubainisha muda wa likizo ya uzazi kwa mtumishi anayejifungua mtoto njiti. Mheshimiwa Spika, matukio ya uzazi wa mapacha zaidi ya wawili kwa maana ya triple na watoto njiti ni nadra kutokea mara kwa mara. Hivyo kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009 hazikuainisha masharti ya likizo ya uzazi kwa matukio kama hayo. Hivyo natoa wito kwa waajiri na wasimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma kutoa taarifa kwa Katibu Mkuu wa Utumishi na kuomba kibali cha kuongezewa muda wa likizo ya uzazi kwa watumishi wa umma walio chini yao pindi wanapojifungua watoto mapacha zaidi ya wawili au watoto njiti. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni H13 ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009, mtumishi wa umma mwanaume hupewa likizo ya uzazi angalau siku 5 kuanzia siku ya kuzaliwa mtoto ili aweze kuhudumia familia yake. Hata hivyo, iwapo kuna sababu za msingi zinazomlazimisha kuendelea kuhudumia familia kwa ukaribu, mtumishi husika anaweza kuomba ridhaa kwa mwajiri wake ya kuongezewa siku kadhaa ili kuhudumia familia. Hivyo, inapotokea mtumishi wa umma akajifungua watoto mapacha zaidi ya wawili au watoto njiti na kulazimika kuwa na muda zaidi wa kuhudumia watoto hao, mwajiri wake anapaswa kuwasilisha hoja kwa Katibu Mkuu Utumishi ili atoe kibali cha kuongeza muda wa likizo ya uzazi. Lakini kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, Mheshimiwa Spika, kwamba katika kile kifungu cha kanuni za kudumu za utumishi wa umma cha 12 kifungu cha tatu kidogo cha tatu kwamba kama serikali tumeongezea siku 14 zaidi kwa wale wamama wote wazazi ambao wanajifungua watoto ambao ni zaidi ya wawili, na hii ni kuonyesha umuhimu kwa mama mzazi, kwa sababu sote humu ndani, Mheshimiwa Spika, ni wanawake na wanaume, tumezaliwa tumelelewa na wanawake na tunajua kabisa complications za kujifungua. Huyu mama mzazi anapojifungua anakuwa na complications nyingi, lakini vile vile ndio anayenyonyesha watoto, lakini vile vile hata afya ya yule mama inahitaji kuimarika. Ndio maana kwa mujibu huo na kwa msingi huo tumeweza kuongeza siku 14 zaidi kwa mama mzazi huyu ambaye atajifungua watoto zaidi ya wawili. Lakini katika jibu lake la B, Mheshimiwa Spika, la kuhusu paternity, vile vile nimeshajibu kwenye jibu langu la msingi kwamba katika kifungu kile cha 13 kanuni za utumishi wa umma zile za kudumu kwamba baba mzazi na yeye anatambuliwa kuwa ni baba wa mtoto, na ndio maana tumetoa kile kifungu kisheria kabisa kwamba angalau siku 5 anapewa, manake siku 5 zile za mwanzoni mama akijifungua ndio kipindi hatarishi ambacho mama naye anamhitaji baba awepo nyumbani. Lakini vile vile huyu baba endapo mazingira kutokana na ile familia hayaruhusu, basi anaweza akaomba kibali kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi kupitia kwa mwajiri wake. Wakati najibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Anatropia, Mheshimiwa Spika, nimesema kwamba serikali inatambua na inajali wanawake wote ambao wanajifungua watoto zaidi ya wawili, na ndio maana tumeweza kama serikali kuongezea zile siku 14 ili kwa pamoja ziweze kuwa siku 98, kwa sababu likizo ya uzazi ni siku 84. Kwa maana hiyo wale wote wanaojifungua watoto njiti au Watoto zaidi ya wawili tumewaongezea siku 14, na hii iko kisheria ili kuthibitisha na kuhakikisha kwamba huyu mama mzazi anastahili kupewa haki yake. Kwa hiyo hili jambo naomba niwaambie wabunge wote, Mheshimiwa Spika, kwamba liko kisheria na tumeongeza hizo siku 14 zaidi kwa ajili ya mama wote wanaojifungua mtoto zaidi ya mmoja. Asante.
Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.